Katibu, hongera kwanza kwa tukio hili la leo kwa kuzindua jezi.
Asante, nashukuru.
Jezi zenu kwanza za msimu uliopita ni nzuri, lakini msimu uliopita tena ni nzuri, na za msimu huu kwamba mmekuwa mnatoa jezi zenye viwango zaidi. Hii maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba tumeipa hadhi jezi ya klabu. Ni jambo ambalo hatukurupuki. Baada ya uzinduzi wa jezi hii tunaanza kudesign jezi zinazokuja. Kama mlivyofahamishwa kwamba wenzetu wa kampuni ya GSM ambao ndio wana kandarasi ya utengenezaji wa jezi wamempa kazi hii mtaalamu mbunifu wa mavazi nambari 1 Afrika. Akilala anafikiria kubuni, akiamka anafikiria ubunifu, akitembea anafikiria ubunifu. Kwa hiyo kazi imepewa mtu ambaye anajua kufanya kazi yake. Ndio maana unaona ubora wa jezi zetu. Na nishasema mara nyingi na leo nimezungumza kwamba sisi hatushindani na mtu mwingine yoyote, tunashindana na viwango vyetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tutegemee kwamba mwakani pia utakuwa na jezi bora zaidi kuliko hii.
Ndio. Watu wanasema dili la Azam ambalo mlisaini, lakini pia na hii hapa ya jezi kama mnakuja kwa kishindo zaidi.
Ndio maana ya timu kubwa, kwa sababu unapokuwa klabu kubwa, klabu bora, lazima ufanye vitu tofauti. Lazima uwe na watu ambao wanaweza wakawa na maono makubwa, watu ambao wana skills mbalimbali, kwa sababu haya mambo hayatokei tu. Mambo hayatokei, lazima kuna watu nyuma wanayafanya mambo yatokee. Unapokuwa na watu sahihi ndio wanaweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo hii inadhihirisha ukubwa wa klabu ya Yanga, inadhihirisha weledi wa watu ambao wapo ndani yake wanafanya kazi, inadhihirisha kukubalika, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kwenda akamapproach mtu na akamuelewa. Kwa hiyo hii ndio Yanga, this is Yanga na ukubwa wake ndio huu.
Ndio, baada ya wiki ya mwananchi kwamba mtaenda kushiriki katika michuano ya klabu bingwa, kwa maana watu wanasema kama Morocco mmekaa muda mchache sana, kwamba huoni kama itawasili na ukilinganisha wachezaji wengi ni wageni.
Jambo la msingi ni kufanya mazoezi. Unafanyia wapi? Morocco, Tanzania, South Africa, Japan, Dubai, sio kitu kikubwa sana, isipokuwa ni kupata ule muda wa kufanya mazoezi. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale, mnafahamu ligi yetu imechelewa kuisha. Taratibu za kusafiri siku hizi zimekuwa ngumu sana. Katikati hapa kuna majukumu ya timu za taifa mbalimbali. Timu yetu ni moja timu ambayo imetoa wachezaji wengi wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo tokea kwa pamoja umeona kama ndio maana tukachukua hatua kama ile, lakini haimaanishi kwamba tumeacha kufanya mazoezi. Timu imerejea, hakuna timu yenye kambi bora hapa Tanzania kama Yanga. Kwa hiyo tumerudi nyumbani. Kwenda Morocco haimaanishi kwamba tulikuwa hatuna facilities hapa. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na timu yetu itaendelea kufanya mazoezi katika kambi yetu ya Afrika.
La mwisho tukwache ukapumzike katibu. Watu wengi jana walikuwa wanatarajia itasomwa hukumu ya Bernard Morrison. Wewe ni kiongozi, unaweza ukawajulisha pale nini kinaendelea? Tumeona kimya.
Hata mimi matarajio yangu yalikuwa ni hayo, kwa sababu ndio taarifa tuliopewa na wenzetu wa mahakama ya CAS. Ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wetu, ni jambo la kimahakama. Kwa hiyo kama vile wewe unavyokuwa na kesi yako mahakama ya Kisutu, ukiambiwa tarehe fulani hukumu itatoka na haikutoka, huna cha kufanya zaidi isipokuwa kusubiri. Kwa hiyo niwaambie watu wa Yanga waendelee kusubiri. Hata sisi pia, mimi mwenyewe binafsi jana sikulala, muda wote nilikuwa naangalia kwenye email ya klabu kuona kama kuna taarifa yote ambayo imetumwa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri na tuna matarajio kwamba muda si mrefu hukumu hiyo itatolewa, kwa sababu tumeshasubiri muda mrefu sana na tushindwe kusubiri siku mbili tatu zijazo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.